Owino, KTN.
Kwenye taarifa ya tanzia, wakazi wa Nakuru waliamkia kisa cha kusikitisha ambapo mwanaume wa umri wa miaka 28 anasemekana kumuua mwanawe wa miaka 4 kwa kumpa sumu kabla ya kujitia kitanzi kutokana na mzozo wa kinyumbani. Dennis Nthenge, msanifu picha na michoro jijini Nakuru, anasemekana kutofautiana na mkewe ambaye alirejea kwa wazazi wake wiki iliyopita. Jinsi Nthenge alimchukua mwanawe shuleni bila ya ufahamu wa usimamizi wa shule hiyo imesalia kitendawili. Ken Gachuhi anaarifu.
Jumanne asubuhi, mtaa wa Buruburu Manyani, Nakuru Mashariki, wakazi waliamkia kisa cha kuvunja moyo ambapo Dennis Nthenge, mwanaume wa umri wa miaka 28, msanifu michoro jijini Nakuru, alipatikana amejitia kitanzi chumbani mwake na pia akidaiwa kumuua mwanawe Neville Michael wa umri wa miaka 4 kwa kumpa sumu baada ya kutofautiana na mkewe.
Kwa hii familia mi kenye naweza sema ni shetani, kwa sababu walikuwa wanapendana sana, wameishi hapa kama miaka 2 na hatujaiona kama wamekosana.
Usikuwe mwepesi wa kuchukua hatua isiyofaa. Sasa huyo mtoto ni kiumbe ambapo hakina hatia.
Gladwell Wambui, mkewe marehemu Nthenge, ameeleza kuwa alirejea kwa wazazi wake pamoja na mwanawe mtaa jirani wa Bondeni siku ya Ijumaa baada ya kutishiwa na mumewe ambaye alimchukua mtoto Neville shuleni bila ya kumfahamisha.
So wakati ilifika masaa yake ya kukujiwa ndo nikanotice masaa imeenda, nikapigia mwenye humleta, akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. So nikaanza kupigia baba yake, nikamtext, hakuwa anashika, hakuwa anafanya nini.
Wambui alielekea kituo cha polisi cha Bondeni kuripoti kutoweka kwa mwanawe na kuelezwa arejee baada ya saa 24 Jumanne asubuhi akifika katika nyumba aliyoishi na mumewe.
Nikaenda nikapata kumefungwa na vifuli mbili na vifungu ziko hapo kwa mlango, nikachukua nikafungua, ndo nikapata mtoto alimwekea dawa alafu akamfunga mapua na tape na akamfunga mkono na ziplock na pia miguu akamfunga na ziplock, akamlalisha na akamfunika na duvet.
Maafisa wa polisi waliondoa miili hiyo, uchunguzi ukianzishwa wa ni vipi mtoto huyo alichukuliwa na babake bila usimamizi wa shule hiyo kujua, kwani hata darasani anasemekana hakufika licha ya kuwasilishwa shuleni humo.
Lakini mwenye alimpeleka ndugu ya mama alimpeleka na soja akamwingisha ndani. Sasa harakati hiyo ndio sikujua mtoto alitoka wapi, alitoka aje.
Tusipo tolerate each other, ndio maana tunapata vitu kama haya ambapo mtu anapoteza mtoto na pia yeye mwenyewe anajitia kitanzi kwa sababu ya sintofahamu za kifamilia.
Watu wanakosana, lakini huyo hakufanya poa, hajatufurahisha kama wazazi. Hata mimi niko na mtoto, lakini angefanya hivyo.
Ken Gachuhi, KTN.
Poleni kwa msiba uliowafika. Na tukiangazia